Akizungumzia maajabu ya sokwe wanaopatikana kisiwani hapo, afisa uhifadhi daraja la pili Shaibu Tenga anasema sokwe wao unaweza kuwakaribia hadi mita 10 na kushuhudia jinsi wanavyoendesha maisha yao ni kama binadamu wa kawaida.
Sokwe mnavyojua kwamba tunafanana nao 98%. Ndio maana nimesema kwamba ukienda ukiwa nao karibu hiyo mita 10 unakuta wanaendelea na shughuli zao. Shughuli zinafanyika kama za kibinadamu. Hao wanyama unakuta wanakaa, wanakuwa na vikao vyao, wanatafuta chakula, wanawinda na mambo mengine ambayo utakuta wanafanya kama kutoana chawa, utakuta wanabusiana, yani kama mambo yoyote ya kibinadamu yanavyofanyika, ndiyo mambo ambayo watalii wakiwa porini kule msituni waendelea kufurahia hilo zao la sokwe kulingana na shughuli ambazo unakuta wanazifanya kwa wakati huo.
Kwa upande wake, afisa uhifadhi daraja la kwanza Semistocles Bita anaelezea aina tano za utalii unazoweza kuzifanya ukiwa ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Rubondo.
Tuna utalii wa kutembea kwa miguu ambapo mgeni anapata fursa ya kusindikizwa na askari akiwa salama kabisa kwenda kuviona vivutio vyetu, na hiyo inamsaidia kuwa karibu na vivutio kwa sababu anakuwa anatembea kwa miguu. Lakini pia tuna utalii wa kwenye maji wa aina mbili. Tuna uvuvi wa kitalii, lakini pia tuna utalii unaoitwa lake excursion. Kwa hiyo mgeni anapata nafasi ya kuona ndege wengi, anapata nafasi ya kuona viboko, anapata nafasi ya kuona mamba, anapata nafasi ya kuona twiga na tembo. Utalii wa sokwe. Kwa hiyo mgeni anapata nafasi ya kuungana na kundi la wazoeshaji wa sokwe. Lakini pia Rubondo japo ni kisiwa, tuna utalii wa kuangalia vivutio ukiwa ndani ya gari. Hii maarufu ni game drive.
Mhifadhi mkuu wa kisiwa hicho, kamishna msaidizi wa uhifadhi Moronda Molonda, anasema kutokana na ukubwa wa kisiwa hicho ambacho ni mazalia makubwa ya samaki, wamejipanga kuja na programu ya kutalii siku nzima ukiwa ndani ya feri.
Kwa sababu ni mazalia ya samaki, uhakika wa kupata samaki wakati unavua uko 100%. Na tuna mpango sasa wa kuanzisha huduma za kutalii kupitia feri yetu ambayo ina uwezo wa kubeba watu 50 pamoja na magari 4. Na utaratibu wa kutalii katika maeneo ya ziwa ni mzuri kwa sababu unaweza ukatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni ukawa unapata chakula ndani ya feri, lakini pia ukawa unaangalia mandhari ya hifadhi kwa uzuri wake.
Kutoka hapa kisiwa cha Rubondo wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.